Tukazione baraka za jioni ya leo tena, sema amen. Haleluya. Naongea na watoto wa Mungu. Fungua Wafalme wa Kwanza 18:41 mpaka pale chini. Biblia inasema, naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka, panda juu, ule unywe, kwani pana sauti ya mvua. Hamjafunua, hamjafika bado. Pana sauti ya mvua, pana sauti ya mvua tele. Anasema hivi, basi Ahabu akainuka akapanda ili ale na kunywa. Hiki kipindi ninachokisoma hapa ni kipindi kile Eliya alifunga mvua. Miaka mingapi jamani? 3.5. Miaka 3 na miezi 6. Miaka 3 na miezi 6. Ama ukitaka kuhesabu miezi ni miezi 42. Si sawa watu wa mahesabu? Miaka 3 miezi 12 12 mara 3 36. Ongeza 6, 40 na ngapi? Miezi 42 alifunga mvua. Sasa ndo kipindi miezi imeisha, anaamua kuileta mvua. Alipoamua kuileta mvua, ndo anamwambia Ahabu mfalme wa Israeli, hebu nyanyuka ule na kunywa, maana pana mvua tele. Eliya akainuka akapanda juu mpaka kilele cha mlima Karmel, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini, akamwambia mtumishi wake, kwea sasa, panda utazame upande wa baharini. Yule mtumishi akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Hebu sema mara kwanza hakuona kitu. Sema na mimi mara kwanza sikuona kitu. Hata ya pili sikuona. Hata ya tatu sikuona. Hata ya nne sikuona. Hata ya tano sijaona.
Hata ya tano
Hata ya sita sikuona.
hata ya sita.
Hii ni ya saba naona.
Hii ni ya saba naona.
Sema ninaona wingu kama kiganja cha mkono.
Ninaona wingu kama kiganja cha mkono.
Wingu kama kiganja cha mkono.
Wingu kama kiganja cha mkono.
Huyu mtu akasema hakuna kitu. Ikawa mara ya akamwambia enenda tena mara mpaka mara saba. Ikawa mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo mno kama kiganja cha mkono wa mtu. Akasema, kimbia, kimbia, enenda umwambie Ahabu, tandika punda ushuke. Enda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua inakuja isije ikakuzuia. Muda si muda, mbingu zikawa nyeusi zote kwa kiganja tu cha mkono. Mbingu zikawa nini? Nyeusi kwa mawingu na upepo, mvua ikanyesha nyingi. Ahabu akapanda garini kwake akaenda zake Yezreeli. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele za Ahabu mpaka kuingia Yezreeli. Ninachotaka kutangaza, ninachotaka kunena na wewe jioni leo ni kwa habari ya baraka ndogo tu, ndogo tu, imani yako ndogo tu, kuamini kwako kidogo tu. Neno dogo ulilo nalo, sio lazima ushike Biblia yote. Neno dogo tu, imani yako ndogo tu, hata la jioni ya leo, hata la asubuhi tu ya leo, hilo tu ukilishika, there is something will going to happen in your life. Somebody say yes. Hallelujah. Hallelujah. Kuna jambo linakwenda kutokea kwa imani yako kidogo tu, kwa kipande cha maombi madogo tu mafupi, hata ya dakika 10, vile ulivyoamini, kuna jambo Mungu anakwenda kutenda. Biblia inaniambia Eliya alifunga mvua miaka 3.5, miezi 42, mvua hainyeshi, watu wakala watoto wao. Mfalme Ahabu, nguvu za kumwinda Eliya ili kumuua zikaisha, mbinu za kumwinda zikapotea, akili za kumwinda zikapotea, ikabidi akae naye mlimani. Wakakaa mlimani, walipotulia mlimani wakaenda katulia bondeni, walipotulia bondeni maisha yakaenda. Miaka 3.5 ikakatika. Wabakofike lero Kiswahili mgamanya une na bakofike nyanda zingine nkati, kama mama aliyejifungua mtoto, sasa tumbo limebaki halina kitu, limeingia ndani, wakakondamuka, matumbo yameingia ndani, hawana chakula, wamekoma ubishi. Sikiliza nikwambie, ilipofika saa ya Bwana, Akasema mara nne, akasema hakuna mvua. Akasema mara tano, akasema hakuna mvua. Akasema mara sita, akasema hakuna mvua. Akasema pumbavu, nenda mara saba. Akasema naona wingu kama kiganja cha mkono inakuja katika jina la Bwana. Sema tena amen. Sema tena amen. Akasema wingu kama kiganja cha mkono. Akasema hiyo mvua ni badaa, inakuja mapipa na mapipa, watu watasombwa na mvua. Kimbia kamwambie mfalme Ahabu, adui yangu, mwambie mvua inakuja sasa. Haleluya, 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 haleluya. Ahabu akainuka, akasimama, akakaa kwenye meza ya chakula, akala chakula. Alipokula chakula, Biblia inasema hivi, akala na kunywa, mvua ikaja, ikanyesha mvua nyingi mno. Nataka nikwambie, yamkini kuna jambo umelitamani kwenye maisha yako. Mara ya kwanza ilikuwezekana, mara ya pili ilikuwezekana, mara ya tatu ilikuwezekana, mara ya nne ilikuwezekana. Sio kwamba ulikuwa huna imani, ulikuwa na imani. Sio kwamba ulikuwa na neno la Mungu, ulikuwa na neno la Kristo. Lakini mara ya sita ilikuwezekana. Leo ni mara ya saba. Natangaza ikawezekane, natabiri ikawezekane, na kutangazia ikawezekane. Kimbia ukabarikiwe, kimbia ukabarikiwe, kimbia ukafanikiwe. Nenda kwenye biashara ukafanikiwe, nenda kazini ukafanikiwe, nenda ukalima ukafanikiwe, nenda ukasome, maana utafanikiwa. Mwenye haki mmoja sema amen. Sema amen. Sema amen. Ulihisi wanakuzuia, ulihisi wanakuharibia. Hakuna aliyekuharibia, hakuna aliyekuzuia, ila saa ya Bwana ilikuwa haijafika. Muda namba 7 ilikuwa haijatimia. Come on. Ukiona naitwa G7, G7, namba ya Mungu, sema amina. Ni roho saba za Mungu, ni nyota saba za Mungu. Tukitabiri lazima iwe, tukitangaza lazima iwe. Hakuna ngamenye wala ngasi agenie, hakuna wa kuzuia. Natangaza neema, natangaza baraka, natangaza uponyaji, natangaza afya, natangaza kushinda kwako. Leo ni siku ya saba. Haleluya! Leo ni mara ya saba. Mwenye haki mmoja sema amen. Mwenye haki mmoja amesema amen. Haijalishi uliomba mara ngapi, leo ni mara ya saba. Haijalishi ulifunga mara ngapi, leo ni mara ya saba. Haijalishi ulitoa sadaka mara ngapi, mimi nasema leo ni mara ya saba. Kwa wingu ndogo tu nenda ukafanikiwe. Kwa baraka ndogo tu nenda ukawe tajiri. Kwa imani yako ndogo nenda ukafanikiwe. Yesu akawaambia wanafunzi wake, mungekuwa na imani kiasi kidogo tu cha punje ya haradali. Haradali ni ndogo, hata kambegu kaulezi ni kakubwa. Akasema mngewaambia mlima ng'oka. Mimi nasema wewe usiwe na imani ndogo kama kaulezi. Hapana, uwe na imani jasiri, ukafanikiwa kwa jina la Baba, la Baba, la Baba, ukafanikiwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, la Yesu, ukafanikiwe kwa jina la Yesu. Mwenye haki mmoja aseme mimi hapa. Mwenye nguvu ya imani aseme mimi hapa. Mwenye kushinda vita aseme mimi hapa. Anayeziona baraka aseme mimi hapa. Pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Na saa hii nasema hivi, unapoenda kufanikiwa, adui asikunyang'anye, watesi wasikunyang'anye, usiibiwe. Sema amen. Haujanielewa. Biblia inasema linda sana ulicho, asije muovu akafanya nini? Akakunyang'anya kwa jina la Yesu Kristo. Atakayegusa kwa uchawi akaharibiwe. Atakayegusa kwa maneno akaharibiwe. Atakayegusa kwa wivu akaharibiwe. Nenda ukafanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Sikiliza niseme, nimalizie kwa kusema Mungu wetu ana nguvu kuliko adui zako. Sema amen. Alafu imani yako iwe na nguvu kuliko chochote unachokiamini. Sema amen. Wangapi wamenielewa? Ukawe mmiliki kwa damu ya mwana kondoo. Ukatembee kwa baraka wiki yote. Ukatembee kwa ushindi wiki yote. Ukatembee kwa furaha wiki yote. Ukatembee kwa utukufu wiki yote. Ukawe